Lakini pia najua wengi humu tuna vipaji vizuri, na namna ambavyo mmekuwa mkiimba, kuna wachache hapa naweza nikatoa ofa angalau warekodi nyimbo mbili tatu kule kwa gharama zangu mimi. Kwa wale wote ambao wanatamani angalau warekodi nyimbo moja moja, vijana watatu, wanne, watano ambao wameimba hapa wanifuate, nitawalipia, watarekodi nyimbo kwenye studio yetu hapa kwa gharama zangu mimi. Hii yote ni kuonesha mapenzi ya dhati juu ya kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi vijana katika sekta ya sanaa. Na mimi niwaambie jambo moja, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kiongozi yoyote ukimwona anadharau wasanii, anadharau kazi ya sanaa, huyo kiongozi hajitambui. Kwa sababu kwenye sanaa kuna pesa, kwenye sanaa kuna maisha, kwenye sanaa kuna ujenzi wa familia, kuna ujenzi wa mambo yako mengi mazuri. Inategemea na wewe namna gani unaifanya sanaa yako. Sasa mimi niwaambie jambo moja, inawezekana mlikuwa mjui. Serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ina fedha nyingi kwa ajili ya kuwapa vijana. Na mimi huwa napenda kuambia, sanaa ni kama mtoto. Sanaa ni kama mtoto unavyomtunza. Katika hali hii ya sasa, inawezekana sanaa isikulipe sawa sawa, uongo kweli? Na ndio maana tunasema kwa sababu tayari serikali ina fedha za kuwapa vijana, za kuwakopesha vijana, na wilaya ya Mvomero tuna milioni zaidi ya 700 kwa ajili yenu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anafahamu kuna vijana ambao wanajitafuta kutafuta maisha. Kwa hali hii ya sasa, kwa level hii ya sasa ya sanaa, najua bado haijaanza kuwalipa sawa sawa. Kila mmoja hapa nikimuuliza atakuwa na shughuli yake ya kufanya. Kuna mwingine bodaboda, kuna mwingine anauza mitumba, kuna mwingine ana duka, kuna mwingine anauza mazao. Sasa ili kusudi uweze kulea sanaa yako, lazima uhakikishe ile biashara ulionayo unaikuza. Kwa sababu sanaa peke yake bila kuwa na mtaji hauwezi kuendesha sanaa. Ukisha kuwa na mtaji wa kuendesha sanaa yako, baadaye sanaa yako inaweza kukulipa baada ya kuwa imeshakuwa kubwa na umeshatambulika kitaifa. Sasa tayari tuna fedha halmashauri ya Mvomero. Tuna zaidi ya milioni 700 zipo kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa nikasema tunapokutana kama hivi, sisi vijana hapa inawezekana kwenye mikutano ya hadhara sio wahudhuriaji wakubwa. Nikasema nakwenda kuzungumza na vijana. Najua wengi mliopo humu hamjazidi miaka 40, uongo kweli? Wengi humu ni kati ya miaka 16, 17, 18 mpaka 30. Kwa humu wengi ni vijana. Na Mheshimiwa Rais amefanya marekebisho kwenye utoaji wa fedha hizi za asilimia 10. Mheshimiwa Rais ameweka kigezo, ameongeza vigezo. Mwanzo ilikuwa unapata mkopo kwa kijana kuanzia miaka 18 mpaka 30. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ameongeza kigezo. Amesema vijana wengi wanakwenda mpaka miaka 40 na mingapi? Na mitano. Kwa kigezo hichi kipi ambacho Mheshimiwa Rais amekiweka, humu ukumbi mzima huu tuna uwezo tukapata mikopo kwa sababu umri bado upo chini ya miaka 45. Kwa ambacho unatakiwa kufanya ni kujiunga kwenye vikundi vya watu watano watano, watano, 10 na kuendelea. Tena Mheshimiwa Rais ameweka masharti nafuu. Ukiwa kwenye kile kikundi chako cha watu watano, unaweza kukopa fedha kwa biashara yako. Kwa mnaweza mkawa kwenye kikundi, lakini kila mmoja akaamua kuanzisha biashara yake. Kama unauza mitumba, kama unaendesha bodaboda, kama unauza duka, kama unafanya biashara yako yoyote, lakini upo kwenye kikundi cha wale watu watano, unaweza kukopa fedha yako mwenyewe binafsi kwa ajili ya biashara yako. Zamani kabla ya maboresho ilikuwa mnakopa fedha, mnafanya biashara kwa kikundi. Sasa hivi amesema hapana, kikundi, lakini kila mmoja akope fedha yake mwenyewe afanye biashara. Kama ni milioni 3, kama ni milioni 5, kama ni milioni 10, ni kwa namna gani wewe unaweza kurejesha fedha? Na hizi fedha hazina riba. Ukikopa milioni 3 Unarejesha milioni 3 kama zilivyo. Mheshimiwa Rais amesema hapana, kuna vijana hawana uwezo wa kukopa kwenye mabenki, kwa sababu ukienda kwenye mabenki utaambiwa uweke nyumba, uweke kiwanja, na humu kwa umri wetu bado tunajitafuta, hatuna viwanja, hatuna nyumba. Mheshimiwa Rais amesema hizi fedha watakopa vijana ambao hawana dhamana, na ndio maana akasema kwa umri huu wa vijana miaka 14 mpaka 45 inawezekana bado watu wanapambana, bado wanajitafuta, lazima tuwawezeshe.